Tuwakirimu yatima, tukae nao pamoja, tuwaone huruma, ili tuwape faraja. Tuwakirimu yatima, tukae nao pamoja, tuwaone huruma, ili tuwape faraja.
Ukitaka yako kufunguka, mshike yatima. Shida zako nyingi tatatuka, na uishi vyema. Moyo wako utalainika, waone huruma. Akupende Ilahi Rabuka, waone huruma.
Mtoto wako wa leo ndiye yatima wa kesho, kifanya ubaya kwao, jua sio hitimisho. Tuwape matarajio, ipate kuwa fundisho kwa wote wawatesao, iwe kama suluhisho. Tuwakirimu yatima, tukae nao pamoja, tuwaone huruma, ili tuwape faraja. Tuwakirimu yatima, tukae nao pamoja, tuwaone huruma, ili tuwape faraja.
Mayatima anadhalilika nasi twatazama, jua hao wakisikitika tunabeba dhima, tutajuta itakapofika siku ya Kiyama, wanaona umeghadhibika, moto wa karima.
Ndugu zangu mayatima wanateseka sana, na hawana la kufanya na wala la kusema. Basi tuwape huduma na tuwaenzi vyema, atatulipa Karima mengi yaliyo mema. Wanusuru sana Ilahi Manan, wote mayatima wapate aman. Wanusuru sana Ilahi Manan, wote mayatima wapate aman.
Tuwakirimu yatima, tukae nao pamoja, tuwaone huruma, ili tuwape faraja.
Wengi ukiwacheki sura nzuri za kutabasamu na ukiwacheki kauli wanaongea kwa nidhamu, ila tatizo la sisi umma wa Kiislamu kwenye kuwasaidia yatima hatuna hamu. Wengi tunavyojifanya kuwa ni watanashati, tunavaa tofauti mradi tuwe smati, juu tukipiga suti, chini tukipiga buti, ila kumvisha yatima huwaga hatukumbuki.
Usimuudhi yatima, usimuudhi Ghadhabu kubwa sana utapata kwa Mola Ilahi, ndugu yangu muenzi yatima. Mtume ameshasema peponi atakuwa naye mwenye kumuhami yatima, mwenye kumuhami, mwenye kumuhami, mwenye